So kwenye GBP JPY tunaona market ipo almost ni kwenye ranging structure. Hii ni one year time frame na nishaambia kwamba inatubidi tu tuanzie higher time frame ili tukiwa tunatoka kwenye hizi time frame tusiwe na madeni ya kujiuliza kwamba soko au kuna mistake labda umefanya au umesahau kitu. So make sure unaanzia time frame kubwa ili upate details zote. Kwa hiyo kwa hapa tunaona ipo kwenye ranging structure na tunaona kuna hiyo position ambayo ni kama deni ambalo lipo sasa hivi, si ndio? Kwenye one year time frame. So tutegemee movement ya soko mpaka kwenye hii level kwa muda uliobaki. It means tutakuwa kwenye bullish move mpaka mwezi wa 12, si ndio? Lakini ni information tu from one year time frame ambayo si matokeo ya leo au kesho, si ndio? Lakini ni prediction ya muda mrefu na kuangalia kwamba demand ya soko kwa muda mrefu inahitaji kipi. Tukiwa tunaenda kwenye lower time frame tutakuwa tunatumia zile zile information ili turahisishie sisi kujua kwamba Jumatatu au wiki inayokuja tutafocus na kipi zaidi. So kwenye one year it means bado soko lina deni la kwenda juu, na tunaona kabisa kwamba baada ya hii retracement ambayo ilikuwa ni major retracement iliyofanyika, tumeona soko linaendelea na impulsive move, na tutegemee lipate kikwazo au resistance pale ambapo litaenda kufika wapi? Kwenye hii level. Sawa? Pale ambapo soko litaenda kufika kwenye hii level, tutegemee pullback ambayo itakuwa hadi kwenye hii level and then maybe breakout in case kama market itaendelea kufanya movement ya kuendelea juu. Nani ni aje bro? Lasian. So ipo hivyo, na tukiangalia hii structure kuanzia kwenye hii position up to this position, hii ni clear uptrend, sawa. But ukiconsider general, tunaona market ipo kwenye ranging mpaka sasa hivi, kwa sababu inarudi kwenye hii position ambayo ilikuwa ni highest level ya mara ya kwanza, and then market inarudi kwenye hiyo position. So taarifa ya mwaka mzima ni soko kwamba linahitaji liende juu zaidi. Tukishift tukienda kwenye 6 months, sawa, kwa kupunguza information, tunaanza kuona bado uhitaji ni ule ule kwamba soko linahitaji liende juu. Tupo pamoja. Na target yake tunaweza kujaribu kusogeza hizi line kidogo. Tunaona market isha break hii high ya 6 months, si ndio? And then ime break another high. It means bado ipo kwenye impulsive move. Tupo sawa? Ime break another high ambayo ni hii hapo. Kwa hiyo uhitaji wa soko bado ni kupush price kwenda juu hata kwenye time frame ya miezi 6. Kwa hiyo tutegemee GBP JPY iendelee kupush price mpaka kwenye hii level kwa huu muda uliobaki. Tupo sawa? Kwa hiyo kingine tukijaribu kuangalia kwamba hili eneo before kufika kwenye target kubwa, je, kuna any resistance ambayo inaweza kurudisha price chini? Na ukiangalia hapa kwenye hii level ni free area ambayo market ita pass without kupata any resistance kwa kurudi chini. Maana yake tutapata movement ya bullish ambayo itakuwa ni aggressive kwa sababu hii ni free area. Nikisema free area, maana yake kwa mara ya kwanza tukitumia information ya hii move ambayo ilifanyika kuanzia kwenye hii position hapa chini mpaka hapa juu, maana yake ni kwamba kulikuwa hakuna any pullback ambayo ilifanyika, si ndio? Kwa hiyo hii inamaanisha kwamba hii move ambayo ipo sasa ikipita kwenye hili eneo haitokutana na kikwazo chochote ukiconsider kwenye time frame ya 6 months. There is no any resistance ambayo inaweza kurudisha price chini. So information zetu tunaona bado zina match the same kuanzia mwaka mmoja kwenye time frame ya mwaka mzima, kwenye time frame ya miezi 6 bado soko lina uhitaji huo tu wa kwenda kupush price juu. Tukienda kwenye time frame ya miezi 3, the same information. Tunaona soko bado lina uhitaji wa kwenda juu na lipo kwenye clear uptrend na bado lipo kwenye move ya impulsive. Limeshafanya correction moja na lime break. Baada ya kufanya correction, breakout imepatikana kwenye hii level hapa juu. So soko bado lina uhitaji wa kupush price kwenda juu, sawa? Kwa hiyo information za time frame ya mwaka mzima, miezi 3 bado ni zile zile tu ambazo tumezipata kwamba soko lina uhitaji wa kwenda juu. Maana yake bado mawazo yetu yanaegemea kwenye bullish move rather than kufikiria kusell, si ndio? Hizi ni information ambazo zinapatikana kwenye higher time frame na tunatakiwa tuzizingatie kwa sababu ndo long term ya movement ya hii pair ya GBP JPY. Na ukiangalia hii ni clear uptrend na target yake kubwa ni ile target ya mwaka mzima ambayo bado haijafikiwa, si ndio? Kwa hiyo soko bado tulitegemee kupush price kwenda juu zaidi. Tukienda kwenye Anasema nisaidie broker asiye na spreads kubwa. Link ipo kwenye bio hapo. Bonyeza link kwenye bio hapo, link ya broker ipo hapo. Link ya broker ipo hapo. Ana zero spreads account, ana standard account, ana cent account. So ni wewe tu kuchagua. Ukitaka ambazo hazina spreads, maana yake chukua zero spreads. So hii ni monthly time frame na information tunaoipata ni kwamba the same market ipo kwenye impulsive move, lakini kwa sasa inatucreatia retracement, sawa? Lakini movement kubwa ya soko ni kupush price kwenda juu, na tunaona soko lipo kwenye retracement. Maana yake retracement inafanyika hadi sehemu gani? Kikawaida kwenye uptrend move tunapopata retracement, maana yake tutegemee soko kurudi kuretrace kwenye hii support level. Kwa mara ya kwanza ilitumika as resistance, so baada ya breakout tunaitumia as support level. So retracement itafanyika hadi haya maeneo na tutapata move nyingine ya impulsive, kwa sababu bado uhitaji wa time frame kubwa si kurudisha price chini, ni kupeleka price juu. Information pia ya one month tunaona bado soko lina uhitaji wa kupush price juu. Ndio maana kila siku nawaambia make sure unafanya analysis from higher time frame, usibaki na madeni ya kujiuliza. Unavyoanza analysis zako na time frame za chini, maana yake kuna information zingine unazipoteza ambazo zingekusaidia hata kama unafanya scalping, kuepuka zaidi kuegamia upande mmoja, si ndio? Na kuegamia kwenye upande ambao soko lina uhitaji zaidi. So analysis from higher time frame haijadepend tu kwa mtu ambaye ni swing traders au day traders au scalpers. Wewe kama trader make sure unafanya analysis from higher time frame hadi kwenye ile style yako ya kutrade, lakini unakuwa umeshapata information za muda mrefu zaidi soko linahitaji kipi. So tukienda kwenye weekly time frame kwa kuconsider hii move, tunaona market ina consolidate kwenye hili eneo, na ni eneo ambalo tunajua consolidation hii inayofanyika lengo kubwa ni breakout ambayo itakuwa imefavor buyers si sellers, kulingana na mahitaji ya time frame kubwa. Kwa hiyo baada ya hii consolidation ambayo tunaiona hapa kwenye one week time frame, si ndio? Kwenye weekly time frame, it means tusubiri breakout ambayo itakuwa imefavor buyers. Sasa hii tutaitumia hii information ambayo tumepata kwenye higher time frame kwenye weekly tunaitumiaje? Cha kwanza tunaangalia kwanza target the week. Soko linahitaji lifanye kipi kwenye weekly time frame? Kinachoonekana kwenye weekly time frame, maana yake before kufanya breakout na kuendelea na zile movement zake za kawaida, maana yake tunaona hapa soko lilitupa uptrend kama mnavyoona minor structure au wengine wanaita internal structure. Ukiangalia hii hapa, hiki ni minor uptrend ambacho kwenye monthly time frame huwezi kukiona, so kimo within monthly candle, si ndio? That's why wanasema watu wanaziita sometimes ni internal structures zinazopatikana within structure kubwa, si ndio? So hii ni uptrend na tunaona market ilitupa high ambayo ilikuwa ni hii level, tukiconsider hizi information ambazo tunazipata hapa, hii highest level, and then baada ya pale ilishindwa ku break hiyo highest level. Kilichotokea ni soko limeenda ku break lowest level ambayo ilikuwa ni high low, si ndio? Information unaoipata hapa maana yake after soko ku break high low, it means lina demand ya kushusha price chini before kuendelea, ingawa ni long term kupush price kwenda juu, si ndio? Kwa hiyo tunachokifanya maana yake tunachokitegemea na ni kawaida, baada ya breakout tunasubiri pullback ambayo inafanyika hadi kwenye hili eneo ili kuendeleza kushusha, in case kama market itaendelea kupush price kwenda chini. Sawa. Sasa ni jinsi gani tutajua kwamba kuna dalili ya pullback au hakuna dalili ya pullback? Watu wengi wananiuliza hili swali kwamba unajuaje kwamba kuna pullback hapo, si ndio? Sasa hapa msikilize vizuri, ni jinsi gani ambavyo tena kutambua kwamba je, soko lina uwezekano wa kuifanya pullback au ule uwezekano wa kufanya ile pullback haupo. Cha kwanza, ushaona soko lime break high low, sawa, ambayo ni hii level, sawa, kwenye weekly time frame, si ndio? Hii ilikuwa ni high low, si ndio? Kwenye hii position. Sasa mara nyingi au kikawaida kabisa soko liki break high low, maana yake huwa linafanya retracement ili ku break lowest price ambayo ni low low, si ndio? Kwa sababu itakuwa imeanza kugenerate downtrend. Sawa, kwenye generation ya downtrend maana yake after retracement tuje tupate movement ya kuja ku break hii level ambayo itakuwa ni lowest, ambayo wengine wanaita low low, si ndio? Tupo sawa eh? It means market itakuja ku break hiyo level. Hiki kitendo sana ambacho tunakitegemea. Sasa ni jinsi gani ambavyo utaenda kukitake au kukichukua hiki kutrade hata ile pullback tu kupata advantage kwenye ile pullback. Cha kwanza, hii candle ya weekly ambayo imefanya breakout au decision candle iyo decide kurudisha price, hii bearish candle. Sawa, ni candle moja, but ukienda kwenye lower time frame utaona Ni uptrend. So information zinabadilika. Huku ni candle moja, lakini ukienda kwenye daily, kumbuka wiki moja ina siku 5 za wiki. Pia ina candle za masaa 4 au 4 hour candles, siku moja na kama 4 hour candles 6. So zile combination za information utapata ni structure. Kwa hiyo ile structure ndio itakupa kwamba tunaenda chini au tunarudi kufanya pullback. So tuta mark hili eneo namna hii and then tuta shift kwenye lower time frame kuanza kuangalia kwa undani zaidi kwamba hii candle inatupa information gani. Tukija kwenye time frame ya daily tunaona kwamba ule mwanzo wa ile pullback umeanza kuonekana, kwa sababu information tunazopata kwenye daily time frame ni kwamba pullback imeanza kuonekana. Na pullback bado ina demand ya kurudi juu, but kuna zile small resistance ambazo zinapatikana kwenye daily time frame kama hii level, si ndio? It means hii level tutaitumia as resistance au entry as day trader kufocus na sell in case tukipata information za kwenda bearish. Tupo sawa? Weekly ukienda utaona ile zone ambayo tumeimark ipo kama kwenye free area, haionekani because kuna rejection. But ukienda kwenye daily time frame as day traders kwenye hii level, maana yake tunaona kuna information ambayo tunaweza market inaweza kutumia as resistance na kurudi chini kupush price. Sawa, kwa sababu pullback tayari ishaanza kuonekana kwamba uhitaji wa pullback upo, na hili eneo ndo tutaangalia in case market ikiignore kwenda ku take advantage kwenye eneo la weekly, maana yake tutafocus na eneo la daily as entry. Ndio maana utakuta mara nyingi analysis ambazo wanazifanya huwa najaribu kuwaonesha kwamba as swing traders, kama unataka uswing sell, maana yake swing kwenye weekly entry. Sawa? Na utajuaje kama weekly entry itafikiwa? Maana yake utaangalia behavior structure za time frame ndogo zinaonesha kipi. So kwa mfano hapo ukiangalia hii ndo weekly entry ambayo tunaitegemea kwenye pullback ikishaisha. Hii ndo weekly entry, si ndio? And then tutaenda kwenye lower time frame kama daily, utakutana na daily entry ambazo as day trader unatakiwa focus nazo kuziangalia kwamba ikifika hapa mimi nitaangalia how naenda kutake advantage. So weekly entry ni hiyo, si ndio? Lakini ukienda kwenye daily time frame utakutana na daily entry ambayo ipo below weekly entry, na zote zitapatikana in case kama pullback itakuwa ipo valid mpaka kwenye weekly. Maana yake as day trader focus kwenye hii zone, kufocus kwamba ninaweza kuangalia kusell baada ya pullback kufika kwenye hilo eneo, si ndio? Kwa sababu kwenye weekly time frame bado soko linahitaji lipush price kwenda chini ili liendelee kwenda juu. So daily entry ni hii. Sawa, mpaka tutafika kwenye kuscalp. Hii ni daily entry, sawa. Our daily entry itakuwa ni hapa. Sasa sisi tunachoenda kufocus nacho, soko zilishaanza kufanya pullback. Ni jinsi gani kujua kwamba je, hii pullback itaenda kweli? Maana yake tutafocus na hii position ndogo ya move na tutarudi kwenye time frame ndogo kuona hii ni structure ya uptrend ambayo je ina mwendelezo au ni uptrend ambayo tayari imesha start. Tutaenda kwenye 4 hour time frame, tuta consider kwenye hii position. Naona kidogo, ngoja nipunguze hii michoro hapa, nahisi nitawachanganya. Ngoja nijaribu kukitoa hiki. So tukienda kwenye 4 hour, sawa, tunaona kwenye case ya entry market ina share 4 hour entry ina share daily. Nikisema ina share maana yake eneo ambalo linahitajika lifanyie pullback hata kwenye 4 hour ni lile lile ambalo linahitajika lifanyie pullback kwenye daily. Sawa, ukiangalia hii ni entry area ambayo ni daily ina share na 4 hour time frame. Sawa? Na ukiangalia kwenye 4 hour time frame tayari market isha break hii high, maana yake bado ina uhitaji wa kwenda juu, ipo above na inaitumia ili eneo kama support level ambayo wewe sasa kwenye market open unaweza kutumia as entry kusindikiza soko hadi hapa, itakuwa ni pullback setup. Sawa eh? Kwa pullback setup kwa wewe una take advantage hapa, sawa eh? Na unasindikiza soko na kuliangalia linaenda kureact namna gani kwenye zile position zake. Sawa. Hapa pullback setup utaichukua namna hiyo. Utaenda kuangalia target yako ya mwisho itakuwa kwenye weekly entry baada ya soko ku break daily entry. So utaenda kwenye weekly entry, hapo ndio itakuwa target yako ya mwisho. Then baada ya hapo utafocus na kushort tu. Tupo sawa? Tupo sawa hadi hapo jamani. Tukienda kwenye 1 hour, okay.
Ni hapa bado information ni hizo hizo, kurudisha price juu. Unaona? Kurudisha price juu. So tunaona bado soko lina uhitaji wa kufika hapa before litupe entry hapo ya kwenda bearish. Tupo sawa hapo. Na weekly utasubiri hadi sweep hii high. Subiri hadi sweep at least kuna hii high kwenye entry zako za kusell. Sasa usubiri imalize hizi sweep kwanza, ili usije ukaingia and then soko lika kuignore. Kuna hizo sweep hizo, soko linatakiwa limalize and then baada ya hapo sasa utaingia sell. So sell kwenye GBP JPY itakuwa inapatikana baada ya hizi sweep kumalizika. Sawa? Baada ya hizi sweep kufanyaje? Kumalizika. Na hii almost stop loss yake itakuwa pips 15. In case kama utachukulia huko entry, in case kama utachukulia hapa maana yake ita exceed. In case kama utachukulia hapa chini stop loss itakuwa pips 23. Take profit itakuwa kwenye hii low. Umenielewa? Ambapo ni sawa na pips 147 hivi. So ipo hivyo. Kwa ambaye kama uliza GBP JPY. Sijajua kwa upande wenu mnaonaje, lakini hii ndo analysis ambayo nimeiona, na baada ya hapa nitaituma kwenye community so as they can wait for it. Jamani, ipo hivyo. Na hisi tumeanzia kwenye time frame ya mwaka mzima mpaka tumepata setup. Na najua huko nyuma hatuna madeni, si ndio? Kwa kusema kwamba turudi kwenye time frame fulani, turudi. So ndio jinsi tunavyofanya analysis, jinsi tunavyotambua sehemu za kuingia sokoni. Kama ni mtu ambaye unaelewa haraka, maana yake utatumia advantage. Si ndio? Utatumia advantage kuelewa ambacho nakifundisha hapa. Ya kama ni mtu ambaye unaelewa taratibu, maana yake unatakiwa ulipe ili ufundishwe kila kitu. GBP USD. Aliyeuliza GBP JPY tupo sawa? Aliyekuwa ameuliza GBP JPY. Okay. Aliyekuwa ameuliza GBP JPY kwanza. Nataka nimalizane na huyo mmoja afu tunaenda kwa au ashatoka. Before sija move kwenye hii pair, naomba nijue kwenye GBP JPY tumeelewana. Kama kuna kitu hujaelewa naomba uniambie, au kama kuna kitu ulikiona tofauti, kwa sababu bado soko halija open tunaweza kukidiscuss. Okay, so ngoja tuendelee na GBP USD. Ngoja tuendelee na GBP USD. Mbona tena nani yangu imepotea tena comments. Ngoja tuende GBP USD, GBP USD. GBP USD, GBP USD, GBP USD. Sina cha GBP USD. Okay. GBP USD nakumbuka nilifanyia analysis na tulipata hii setup. Kwa ambao mnakumbuka, lakini nitairudia, sawa. Tulipata hii setup kwenye GBP. So nairudia ili kidogo iwepo reason kwa nini tulipata hiyo kitu. Tunashangaa comments hizi nimezifungaje, si nitakuwa naonaje comments zenu. Okay, so nitakuwa nasomea kwenye simu huko. Haya, tunaendelea. So kwenye GBP USD tutaanzia kwenye higher time frames the same kupata information tu za muda mrefu kwa faida ya wengine pia. Sawa, hii ni time frame ya mwaka mzima kama inavyoonekana. Ni time frame ya mwaka mzima na Structure almost soko lipo kwenye downtrend move kwa muda mrefu zaidi kama unavyoona, si ndio? But kwenye hii position hapa chini tunaona market imestuck, ina consolidate kwenye hii level. Sawa? Soko lina consolidate. But hii ni time frame ya mwaka mzima, so si kitu kwamba cha leo wala kesho, lakini ni information ya muda mrefu tu unatakiwa ujue kwamba from higher time frame kipi soko lina kihitaji zaidi. So ukiangalia hii ni time frame ya mwaka mzima, soko lipo kwenye downtrend ukiconsider general structure na ukiconsider part ambayo tupo sisi, tupo kwenye consolidation area, soko lina consolidate. Lakini kwenye hii consolidation soko lipo kwenye resistance, lipo at the top of this consolidation, maana yake lipo kwenye resistance, na prediction kubwa ni kwamba tutegemee soko kurudi kwenye support level in case kama halitafanya breakout na kuchange structure. Lakini si kitu ambacho kitafanyika leo, kesho wala kesho kutwa, ni miaka kadhaa mbele, si ndio? So tukienda kwenye 6 months time frame, tukiconsider hii consolidation inaanza kubadilika, inaanza kutuletea structure ambazo inakuwa kama ni ranging structure, si ndio? Imeanza kuleta structure kama ya ranging, but the same information kwamba soko limetoka kwenye resistance level na linatafuta support level. Tupo sawa? Tukienda kwenye 3 months kwa consider structure pia same way, tunaona market bado ipo na zile zile information. So kwenye 3 months tunaona market ishaanza kugenerate downtrend baada ya hii uptrend na hii fake breakout ya hiki ki ranging. Sawa, kuna fake breakout moja ilifanyika, ilidanganya inaondoka and then ikarudi. Fake breakout ni hii hapa hivi. Sawa, hii ilikuwa ni fake breakout, soko lilidanganya kwamba linatoka kwenye ranging structure and then likarudi baada ya ile pullback, si ndio? Na nishawahi kuwafundisha the way unavyoenda kuepuka hizi fake breakout sokoni. So kwa hapa soko lipo kwenye uptrend na lishaanza kugenerate structure taratibu ya kurudisha trend chini, kwa sababu tayari juu lishamaliza deni lake na halitutegemei kama zitakuwa lina uhitaji wa kwenda juu zaidi. Kwa hiyo kwa hapa tunachotakiwa tu focus, tuanze kupunguza zile information. Of course kwenye information kutokea kwenye 1 year time frame, 6 months na 3 months, tuna focus kwenye selling opportunities, ndio? Tukienda tukashift kwenye monthly time frame, tukiconsider hili eneo, tunaona market imetupa structure ambayo ni just like consolidation kwenye monthly time frame, kwamba market imefika kwenye top ya ile ranging structure, si ndio? And then ina consolidate. Ukiangalia hii ni ranging, sawa, just like ranging ilipopumzikia hapa ina range, but kwenye hii position ina consolidate, na sisi tunatakiwa tu focus tu na hii position ndogo kwenye hii consolidation. Tuta focus na hii part, hatuta focus na the whole structure, tuta focus na hii part, lakini tukiona jua kabisa kwamba soko lina uhitaji upi zaidi, si ndio? Tukienda kwenye weekly, ile range inakuwa ni ile consolidation ya monthly inakuwa ni ranging structure, na soko linahitaji lishushe price kuja chini. Swali linakuja kwamba je, soko lishamaliza deni lake huku chini au halijamaliza? So mpaka sasa hivi kwenye weekly tunaona soko bado lipo kwenye downtrend na halijatupa any structure au any information ya kuchange kurudisha price juu, si ndio? Lakini almost ipo near at the bottom ya hii nini range structure ambayo ni minor structure within consolidation ya monthly time frame. Tukienda kwenye daily time frame tunachokiona ni nini? Tunachokiona ni kwamba, ngoja irudi tufike hapo. So kwenye daily tunaona market imeanza kuonyesha information za kurudi, kwa sababu kwa muda mrefu zaidi soko limekuwa likiheshimu hii zone as support, as major support level kurudisha price juu baada ya kugusa haya mazingira, na tukapata moja ya fake breakout ambayo ilikuwa ni hii hapa hivi. Ilikuwa ni moja ya fake breakout, na huwa hatuzipi consideration kwenye kesi ya kwamba market labda maybe ina deni. So fake breakout huwa sio deni. Sawa? Fake breakout huwa sio deni. So kwa hapa soko tunaona linafanya kufanya reverse. But kwenye kuna reverse structure ambazo tunatakiwa tuzione ili tuone kwamba soko limekubali kurudi juu. Mfano ambacho natakiwa ukione, let's say soko linakupa low low, linakupa high low, linakupa low low ya pili ambayo haita break low low ya previous move and then ina break high low. Maana yake likikupa hiki kitendo na ni kwenye support level ambayo mara nyingi inarudisha information za trend kuwa uptrend. Maana yake hapa ndio decision ya kuanza kufikiria kubuy. But kuna pia njia nyingine ambayo unaweza kutake advantage, lakini kumbuka Kutoka mapema before soko kufanya pullback. Na hii ni njia moja ambayo kwa hapa in case kama tutaenda kutake buy, sawa, maana yake take profit yetu ni kwenye hii pullback ambayo inahitajika soko lifanye pullback. Sawa, kwa sababu soko linahitaji lifanye pullback, yani maeneo gani? Hapa ambapo maeneo haya yatatumika as resistance, na break maana yake litaendelea na move yake kwenda juu, si ndio? So first point ni kwenye hii touch, ndio tunategemea market irudi. In case kama itarudi kutafuta low low nyingine ije break itembee, sisi tutakuwa tushatoka na take profit 1. Tupo sawa? So kwa sasa hivi hapo unatakiwa focus kubuy GBP USD, sawa, kama wewe ni day trader. Na ukiangalia kwenye 4 hour time frame ni information zishatoka kwamba tunarudi na hii pullback, kwa sababu ukiangalia kwenye 4 hour hapa market ishakupa isha break hii high low kwenye hii position hapa. Market isha break hii high low hapa, sawa, ikakupa high high na ilikuwa ina trend down, hii ilikuwa kimai na downtrend, na kwa sasa hivi unaona hapa kwenye hii position soko linaenda ku break hii another high high. So market open tutegemee ni bullish move ya kupush price aggressive kwenda juu kwa ku break hii position. That is why nimesema kwamba tunatakiwa tu focus na kufanyaje, kutake opportunity za kubuy, na kuna baadhi ya watu walitake buy, ni maana nilipofanya analysis Ijumaa kuna watu walitake buy. So buying opportunity itakuwa nipo favorable sana kuliko selling opportunity kwa sasa hivi, sawa eh? Na stop loss inakuwa ni below decision candle, so tutegemee stop loss yako isije ika exceed haya maeneo, sawa, ambayo ni kama pips ngapi? Ni kesi ni kama pips, ngoja ni hesabu hapa, ni kama pips hazizidi 30. Target ni pips 100, sawa eh? So risk to reward ratio imezingatiwa. Kwa hapo ni kuamua tu ni jinsi gani unaenda kutake hiyo move, kwa sababu ukiangalia hii candle, kuna candle ya bullish ambayo imetengeneza imbalance. Hii candle decision iliyotengeneza imbalance, sawa eh? Kuna hii candle, hii bullish candle ni information itoshe, ni kesi maana imetokea kwenye support level, so tutegemee move ya kupush price kurudisha hivi juu, and then maybe ikiignore hapa ndo tupate move ya kurudisha wapi, kurudisha price chini. Hicho ndo ambacho nakiona, sawa eh? Kwenye BTCUSD nani GBP USD. Aliyeuliza hii pair tupo sawa hadi hapo. Ngoja ni screenshot hizi analysis zote nitazi upload baadaye. Aliyeuliza GBP USD, aliyeuliza GBP USD tupo sawa. Aliyeuliza yupo? Okay, tunaenda pair gani nyingine? Pair gani nyingine tunaenda kutake analysis? Ilikuwa ni inafuata pair ipi? Hiyo ni BTC. Shuku upo? Shuku boy, somebody Shuku boy, Shuku boy. Shuku si yupo hapo. Kuna mtu kama ameulizia nini BTCUSD? Okay, so kama upo hapo, I think demand yako tutairuka. So after Shuku nani aliuliza AUD? AUD CAD, aliuliza AUD CAD yupo, si ndio? Nafanya analysis in case kama upo available. Ah, okay. Oh, okay, so ngoja tuende kwenye BTC after, maana si yupo. Yeah, after BTC ni AUD CAD. So kwenye BTC structure kwenye mwaka mzima ni uptrend. Soko lipo kwenye retracement kama mnavyoona. Soko lipo kwenye retracement. Hii ni one year time frame, information za muda mrefu. Then tunashuka hadi chini kwenda kutafuta entry. So hii ni clear, soko lipo kwenye uptrend kwenye mwaka mzima na sasa hivi linaomba lifanye retracement na target kubwa I think kama retracement itaendelea, maana yake hiyo point niliyoimark hapo Itakuwa ni final touch ambayo tutapata generation ya impulsive move ya kwenda ku break hii high. Sawa? So tutegemee market irudi hapa and then i break hii high. In case hiyo ni information ya mwaka mzima na si leo wala kesho ita happen. Tupo sawa? So tutashift tutaenda kwenye 6 months, tutafocus na the same information na tutaona bado uhitaji ni kurudisha price chini mpaka kwenye hii level. Sawa? Kwa sababu hii ni free area na kwenye 6 months hakuna any support level before kufika hapa chini. Sawa? Kwa hiyo tuitegemee kwa information za time frame kubwa hizi mbili. Tuitegemee BTCUSD kurudi hadi 46,000 as targeted area in case kama market inataka reverse. Sawa? So kwenye 3 months tunaona market bado ina uhitaji wa kwenda chini, lakini tunatakiwa tuangalie hata target za muda mfupi tuone kwamba soko lina kipi before kufika kwenye target ya muda mrefu. So ukiconsider hii part, sawa, tutaiconsider as uptrend ambayo ilikuwa ni uptrend nzuri tu, but tumekuja tukapata movement ambayo ni correction. Sawa, lakini kwenye hii structure ya 3 months tunaweza kuiterm as ni downtrend ambayo ipo aggressive ambayo haikuruhusu any retracement. Nishawahi kuwaelekeza kwamba usikariri structure. Kuna different types of trend. Kuna downtrend ambayo haina pullback sometimes kwa sababu hakuna ile chance ya buyers ambao walipewa kuonesha pullback zao au kureject ile move. So hizi move ambazo unakuta market ina drop aggressive ni the same, ipo kwenye downtrend move but ni aggressive kwa sababu haina some retracement. Sawa. Hii move ambayo ilikuwa ni uptrend ilikuwa ina allow some sellers ku take advantage. That's why ulikuwa unaona kuna some retracement ambazo zilikuwa zinafanyika. So hizi retracement ambazo zilikuwa zinafanyika maana yake ni appearance ya sellers. Hizi ni appearance ya sellers. Ukiona market ina drop aggressive maana yake sellers they are strong na hakuna chance ya buyers ku take advantage. Sawa? Ni trend ambayo ni aggressive. Tupo sawa? So usije ukakariri mpaka uone high high ni high lows, hapana. Sawa? But ambacho nataka kuelewa kwamba structure ni combination ya candlestick. More than one candles zinatengeneza structure. So zikiwa zime drop aggressive na ni candle nyingi, maana yake kama ni downtrend itakuwa ni downtrend ambayo ni aggressive. Sawa? So mpaka sasa hivi kwenye 3 months tunaona soko lipo kwenye point ambayo ilitumika as retracement mara ya kwanza. So market sasa hivi itaitumia as support level. Lakini tumeona kabisa kuanzia mwanzo hizi information ambazo zilikuwa zinatumika, ambazo tulikuwa tunahisi market ita react just like kuonesha hata pullback kidogo, ilikuwa ina ignore na inapita aggressive. Sababu ni ipi? Sellers wapo strong kurudisha price chini. So kwenye hii level ni level ya mwisho au ni point ya mwisho ambayo tunaitegemea as support. So market ikibreak maana yake ita target kwenye ile eneo la chini, ingawa pia kwenye hii level kuna support ambacho kitakuwa ni next point kwa soko kwenda kutouch. But long term tunaiona BTCUSD soko linahitaji lipush price kwenda chini zaidi. So tukienda kwenye monthly time frame tunaona market ipo kwenye impulsive move na ishafanya retracement. Tukisema retracement it means ni hii move ambayo buyers walipewa chance pia ya ku reject. Sawa, walifanya retracement na sasa tupo kwenye impulsive as information ya time frame kubwa. Kwa hiyo hii ni move ambayo ni aggressive na tunatakiwa tu focus kwenye hii move, ni kufocus na selling opportunity kwa sababu ndio uhitaji wa hii move. Sasa tukiwa tunajiuliza kwamba hii move target yake kubwa ni ipi, kwa sababu tayari isha break hili eneo ambalo imeonyesha continuation baada ya kubreak hapa, si ndio? Na haina information yoyote kwenda kufanya retracement. Maybe tunaweza kupata hizo information from lower time frame kwamba kuna some retracement ambazo zinatakiwa zifanyike ili tuendelee na movement yetu ya kupush price kwenda chini. So kwa hapa tutaenda kufocus na lower time frame kwa sababu mara nyingi zaidi soko likifanya retracement ikafanya breakout ya hii low low, huwa lina just like linafanya ki retracement kidogo ambacho si guarantee kirudi kwenye, unaona, kirudi kwenye hii level, si ndio? Mara nyingi haiwezi kufika hapa, but ikisha break hii low low maana yake inaonyesha tena continuation, si guarantee irudi kwenye ile position yake ya kwanza. Yaani usije ukawa unafikiria kwamba ime break hapa maybe so ni lazima irudi hapa. Hapana, inaweza kufanya small retracement and then ika break low low, maana yake tayari ime confirm continuation. Tupo pamoja. Kwa hiyo sasa hivi tunatakiwa tu focus kwenye hii move, ni jinsi gani tunaweza kupata hiyo retracement, kwa sababu ipo kwenye just like ni kama kisupport, ipo near kisupport level. So tuta zoom namna hii, tutaenda kwenye lower time frame na tutakutana na structure, kwa sababu ni monthly candle. So kwenye lower time frame ni structure ambayo ni downtrend. Tuangalie je, imetuonyesha any information ya kureverse. Tukienda kwenye weekly time frame Tunaona tayari retracement ishafanyika na tupo kwenye impulsive move again. Maana yake hatutakiwi kufikiria kusell tena, kuna nini kubuy, kwa sababu tayari within that candlestick ya monthly information ya retracement ishafanyika kwenye weekly. Soko lishafanya retracement na sasa lipo kwenye impulsive ku break low low. Tupo pamoja? Kwa sasa hivi tunatakiwa tu focus tu kwamba tunatakiwa tufikirie kusell zaidi kuliko kubuy, lakini si position salama kubuy, kwa sababu ni level ambayo market inaweza kuignore ku break hii low low na ikaje ka break high low. So ili tu confirm as weekly time frame, tunatakiwa tuone kwamba soko lime break hii level. Sawa? Hizi ni sehemu mbaya sana, unaweza kupata sniper entry to poverty in case kama soko litarudi huku juu, kwa sababu ni level ambayo ni eneo ambalo litumika as support kurudisha price aggressive, na ukienda ukatake buy hapa au ukitake buy itakuwa ni favorable in case ikifanya retracement, lakini ikibreak maana yake umeumia. Ukitake sell itakuwa ni favorable in case isipofanya retracement, ikibreak umeumia. Kwa hiyo huwa ni eneo baya sana kwenda kutake advantage. Sawa? Na mara nyingi unashauriwa tu usubiri market ikupe confirmation. So sisi tutakachokifanya tutafocus na hii move moja ya weekly hii na kwenda kwenye lower time frame kuangalia hii downtrend yake inaendelea au imetuonesha change. Tunaanza kubase na internal structure within candlestick ya weekly time frame ili kujua undani wake, hii candle ina close bearish bado au itafanya retracement na close na wick. So tutaenda kwenye daily time frame na tutafocus na hiyo hiyo position kuangalia ni jinsi gani hii move ina react. So kwenye daily time frame exactly tunaenda kupata entry ya kushort kwa sababu market ishafanya pullback kwenye daily na tunaona pullback yake imeishia hapa ambapo ni as entry area ya day trader kusell tena BTCUSD. So hii ndio eneo ambalo utaenda kufocus as entry. Tupo sawa? In case kama isha sweep, maana yake we are good to go with sell kwenda ku break hii low low ya daily time frame, kwa sababu hii move ambayo inafanyika sasa hivi kwenye BTCUSD ni kwenda ku break ile eneo la hapa chini. Tupo sawa? Kwa hiyo hilo ni eneo ambalo unaweza kufocus na ku sell vizuri tu in case kama market isha sweep. Na ukiangalia hapa tayari isha sweep, haina deni la kurudi juu. Maana yake ni kwenda tu kutafuta entry na kuingia sokoni kwa kushort. Tukienda kwenye 4 hour time frame kuangalia hizo information, tunaona kabisa 4 hour ni kwamba market ilikuwa kwenye uptrend, ishatupa change of structure kwa kubreak hii high low, na sasa tunasubiri tu pullback ili tu take advantage. Sawa, kuna wengine wanaweza kuunga nayo, lakini nitawaelezea madhara yake. Kwa hiyo kila kitu hapa nitawaelezea kwamba ukifanya hivi utapata hiki, ukifanya hivi, kwa sababu tunaona hii ni uptrend, market imereact vizuri na imetupa change ya hii structure. So kwenye hii position tutaona kabisa kwamba ikibreak hapa, maana yake we are good to go with sell. Maana yake tutapata information ya bearish move. Sawa eh? Tupo sawa? Kwa hiyo hapa ndo entry yetu ni namna gani sasa ambapo tunaweza kwenda kwa take advantage kwenye hili eneo. Maana yake as entry ni hapa. Tupo sawa eh? As entry ni kwenye hilo eneo, si ndio? But kitu ambacho tunatakiwa tu confirm ni kwamba ni jinsi gani sasa tunavyoenda kuchukua hii entry. Lakini ukiangalia sometimes unaweza kutake tu entry kwa kuconsider risk unaoenda kutake in case kama setup ipo vizuri. Kwa mfano ukiangalia hapo, ukitake sell hapa and then stop loss yako ikawa above kwenye hii level, si ndio? Ikawa above kwenye hii level, ni almost una lose kama pips 30, na utatarget in case kwenye hii level hapa chini utakuwa umetarget pips kama almost ni pips 100 plus. Sawa? Kwa hiyo kwenye hili eneo unaweza kutake advantage au ukasubiri confirmation. Sasa confirmation utaisubiri namna gani? Maana yake utasubiri 4 hour candle bearish i close below hizi level. Sawa? Usije ukaona mfano kuna watu wengine wanakuta wanasema, ah, sasa kwa nini mpaka nisubiri? Usije ukaona market inapokuwa ina react candle ina consolidate. Hapa imeanza kukupa consolidation. Maana yake inasubiri ifanye breakout ili irudi sasa. So tunasubiri decision candle ambayo ita decide kutoa hii structure from consolidation, sawa, na kurudisha price kwenda chini. Kwa hiyo usije ukaona kwa nini market ina react inarudi na consolidate. So bado hatujapata decision. Utakapoenda kuchukulia hapa entry ndo pale ambapo utakaa sana sokoni, unakuwa una blue red, blue red, blue red, mwisho wa siku unapata hasira, maybe unaingia na lot size kubwa, una burn. Kumbe umeingia kwenye consolidation, market haija decide kurudisha price chini. So hapa tunasubiri decision candle ambayo ita break hii structure. Unaweza kuisubiri 4 hour Unaweza kuisubiri 1 hour, lakini kumbuka unavyorudi kwenye lower time frame zaidi, pia hata ile strength ya ile entry yako inaenda inapungua. Kwa mfano, ukija kwenye hii time frame ya 1 hour, tayari decision candle tushaipata. Sawa? Decision candle tushaipata, lakini kumbuka hizi 1 hour candle zimo within candlestick ya 4 hour. One candle ya 4 hour ina candlestick za 1 hour 4. Maana yake zile candle ndo zinabeba information ya candlestick ya 4 hour kwamba ina close bearish au ina close bullish. Ukiangalia decision candle tulioipata kwenye 1 hour time frame ni hii bearish candle. Na kikawaida baada ya kupata decision candle, hii candle ambayo ipo sasa hivi ndo entry candle. Kwa hiyo kama ni hii ndo entry candle, unachokifanya stop loss yako inakuwa above opening price ya decision candle. Unaanza kuichunguza hii candle kupata bearish candle within this ya 1 hour candle. So tutaenda kwenye 30 minutes, tutasubiri bearish candle within this candle. Sawa. So bearish candle hapa ndo itakuwa ni entry yako ya kuingia sokoni. Ukienda kwenye 15 minutes unaweza kusubiri bearish candle so as unaweza kutake advantage, au kwa namna nyingine unaweza kusubiri ni case kwenye hii level market ikaja ika break kwenye hii level hapa. Sawa, ikakupa bearish candle ambayo ita close below, au kasubiri 4 hour. So ni kulingana na wewe unatumia information gani ili uingie sokoni. Sawa. Unaona? So ipo hivyo. Kwa hapa I think mtakuwa mmenielewa. Kwenye kesi ya entry kwenye euro, kwenye nini BTCUSD ipo hivyo. Sawa. Tupo sawa hadi hapo. Kwa hiyo unaweza kusubiri kitu kama hiki. Sawa. Unaweza kusubiri kitu kama hiki ili uingie sokoni, kwa sababu huwezi kuingia bado buyers wanaonekana, si ndio? Bora mtu ambaye ameingia zamani atasema ah, mimi niliingia kwa information fulani, lakini asipo una confirmation hadi kwenye 15 minutes, unaona buyers bado wana take advantage. So si muda rasmi wa wewe kwenda kuingia sokoni kwa sasa hivi. Sawa. Tupo sawa. Si imenipata hapo. Okay, target itakuwa kwenye yellow. Anasema utajuaje unatakiwa kubuy au kusell, yani nini kinachokuonyesha kiashiria? Entry zinatofautiana. Sasa kuna entry ambazo unaweza kutumia confirmation as confirmation yako inaweza kuwa ni kama structure. Kuna wengine wanatumia confirmation as patterns, kuna wengine wanatumia confirmation as single candle. So ni wewe tu utabase kwenye part ipi, kwa sababu tunavyoiona hata hii move ambayo inafanyika hapa mostly ni inarudi kufanya pullback kwenye nini? Inafanya pullback baada ya hii, maana hapo kwa una consolidate, unaona hii consolidation kwenye 5 minutes hii. Kuna hii hapa, hii consolidation. Hii hapa consolidation kwenye 5 minutes hii hapa. Naiona hii consolidation. Market ilivyo break. Market hii ndo move ya kwenda kulitest I think. So isipofanikiwa ikaja ku break low hapa, maana yake unatakiwa tu usell. Lakini hii setup yenyewe sio kwamba ina pips nyingi sana uta lose, no. Ni kama pips 30 tu. Unaona ni kama pips 30. Lakini pia kitu kizuri unatakiwa usubiri confirmation. Maana ukiweka hadi hapa stop loss inakuja, yani ikizidi sana si pips 40 hadi kwenye hizi high. Sema ukiingia sasa hivi uta consolidate sana na soko, ndio kipengele kinapoanza hapo. Soko uta consolidate nalo sana kwa sababu bado haija decide kutoka hapa. Na unajua weekend gold nani BTC inafanya nini? Naielewa. Bro Lucas, nakuona bro, tupo tuna share some analysis hapa na watu. Wajaribu kuona overview ya hii ya BTCUSD, tuna share idea. So ni hivyo jamani. Kama alivyokuambia bro Luke hapo, inatakiwa usome. Njia zipo nyingi, kwa hiyo sio kukariri, kikubwa ni kuelewa. Ndio maana ambayo sometimes asipo ukitafuta mentorship, tafuta mentorship ya analysis na kutafuta entry. Maana hizi basics wengi mmeshasoma. Basics wengi mmeshasoma. Kwa hiyo sasa hivi ni kupambana na analysis na nini? Ni kupambana na analysis. Namba euro out. Okay. Kuna kingine hapo jamani? Kuna mtu anasema naomba euro out. Euro out, euro out, euro out. Hey.
Farida hapo unatakiwa ukae kwenye chati. Yaani usije nani Frida unatakiwa ukae kwenye chati muda mrefu sana. In case kama utatafuta mtu wa kukuelekeza, kaa kwenye chati muda mrefu sana. Rudia. Focus muda mrefu, utakuwa unaona tu. Sometimes vitu vingine ni experience, kumfundisha mtu inakuwa ni, yaani ukikaa tu kwenye chati muda mrefu, in case kama ushapewa zile ABC utaviona tu. Sisi wenyewe tulikuwa tuvifahamu. Tulikuwa kama wewe. Kwa hiyo make sure una focus. Forex inahitaji ufocus sana. Inahitaji ukae sana kwenye chati. Kama ni mvivu kaa kwenye chati, tafuta mtu umlipe. Tafuta mtu umlipe ili akuvushe huo muda wa kuhangaika. Ndio watu tunafanya hivyo. Ila kama unaweza kujiweza, unakaa kwenye chati muda wote. Kuepuka gharama. Kwenye BTC tunachosubiri ni tupate candle ambayo ita close below opening price ya. Ukiona candle ime close below hapa. So unaona hapa nilivyokuonyesha hapa. Tunataka tuingie tu, soko lisha decide. Unaona hapa hivi kama unaona vizuri. Sasa si ndio hivyo. So nani akufundisha bure? Tunasubiri candle close hapa. Yaani ukiona ni jamani, nimeshaelezea hapo jamani kwenye kichwa kiashiria. Nimewambia ni structure kwa sababu mfano tatizo unataka mfundishwe kila kitu bure. Hebu ngoja tu niwasaidie. Sasa mfano sawa, wewe kama una akili ya haraka haraka hapo utanipata. Mfano hii ni uptrend, sawa, eneo ni la entry. Uptrend ishakuonyesha change of structure kwenye hii position. Maana yake unasubiri tu information baadhi hapa ili uingie sell. Sawa eh? Unaona? Unasubiri tu information baadhi kwa sababu ni eneo la entry, so ni addition information tu ambazo zinahitajika hapa ili ufanye ushort hii trade. Jamani, lipeni mentorship mfundishwe jamani. Mimi hapa nawasaidia kuwatafutia entry, sawa eh? Kwa nikifundisha sana hapa sidhani kama nitawajibu wote kwa pamoja. So mimi nawasaidia kutafuta entry hapa kwenye kila pair. Mimi nawasaidia kutafuta tu entry. Hakuna kingine. Tuashaanza kuuliza itashuka au. Mimi nafanya ambacho yani sifanyi market, yani mimi sifanyi 100% kwamba naendesha. Mimi sifanyi kazi kama market maker. Nafanya kazi kama analyzer. So prediction ni hii according to my uelewa. So prediction ni hii kwamba soko tunahitaji ni rudishe price chini. Na mostly huwa nazi screenshot hizi, so nitazi upload in case zikienda OP au zikitoa matokeo. Sawa, according to uelewa wangu na technical analysis nilizozitumia hapa, maana yake soko linahitaji irudi chini kuja kubreak hiyo level. So ipo hivyo. Anasema kulipia ndo bei gani? Bei gani kwenye kesi za analysis au general kabisa kufundishwa kuanzia mwanzo? Kama ni analysis na entry 150,000. Kama ni analysis na entry 150,000. Kama ni kuanzia mwanzo 300,000. Kama hujui chochote. Yaani kama hujui chochote unatakiwa tuanzie market structure, candlestick psychology, candlestick anatomy 300,000. Muda ni mpaka uelewe. Hakuna muda utaendana na wewe uelewa wako upoje. So hii ni AUD USD. Uzuri ukishafundishwa, mimi na analyze pair yoyote ile na trade pair yoyote ile. Nikiamua tu labda ni base sehemu fulani, lakini na trade pair yoyote. Ndio uzuri ukishajua unachokifanya. So hii ni AUD, nani Euro AUD, sawa? Tunaona kuna information ambazo tunaweza kuzitumia hapa nzuri tu. Kwenye hii level tuliona ni downtrend ambayo ilikuwa ni aggressive, sawa? And then kwenye hii part ya pili, hii ni structure ya mwaka mzima. Kwenye hii part ya pili ilikuwa ni uptrend ambayo bado inaendelea. Na hii uptrend kiufupi bado ina deni. Maana yake nikisema ina deni, lengo lake ya hii move tunavyojua, si ndio? Ni kwenda kufika kwenye hii highest level ya mara ya kwanza, si ndio? Tupo sawa? So tunachokifanya ni tupo pamoja, shuku, tupo pamoja. So tunachokifanya sisi tunaenda kwenye 6 months. Sawa, bado tunaiona ni uptrend, haija Information zozote za kurudisha price chini, na hii ni just like correction au retracement baada ya kutengeneza high high. So kwenye hii correction tunachokiona, market imefika kwenye level ambayo ni kama support level ya kurudisha price juu. So tutaanza kuangalia information from lower time frame if possible, kama kuna information za kurudi kweli. Bado tunaona market ipo aggressive, hatupati information yoyote. Monthly tunaona market imeanza kutupa information ya kurudi juu. Sawa, kwa sababu ipi? Ukiangalia kwenye hii move ambayo market ili drop, tunaizi consider as minor downtrend, na soko sasa hivi limeanza kufanya pullback, na lengo la hii pullback as first point kwenda kutouch ni kwenye hii level hapa juu. Ngoja niwaonyeshe, ni kwenye hii level hapa hivi, ni kwenye hii level hapa. So hiyo ndio itakuwa ni first point, hiyo ni target ya monthly as pullback. In case kama market inataka i change from downtrend irudi sasa kwenda ku break hii high, maana yake tutegemee soko lirudi kwenye hiyo level kwanza, livunje, likisha ignore tayari we are good to go. Na hii ni monthly time frame, sio leo, sio kesho, si ndio? So tukienda kwenye weekly time frame tunachokiona, okay, bado soko lina kama uhitaji wa kuja chini. Kuna information kama mbili hapa tunazipata. Market ishatoka chini, imefika hapa ina retrace, hiyo ni kama support level kwa sababu ishai break hii low low, so limekuja imerudi kufanya pullback kwenye hii level, so itatumia as support. Kuja tuende kwenye daily tuone. Kwenye daily, okay, market bado inaonyesha kurudi, ndio? So as day trader, hii ni minor downtrend, sawa, inahitaji kufanya pullback. Maana yake kama unaanza kutrade daily hapo unaenda kufocus na kubuy, sawa, kubuy, lakini unajua una trade pullback, sawa, hapa ambapo level yako itakuwa ni hiyo as take profit, sawa. Soko lina uhitaji wa kurudi hadi kwenye haya mazingira hapa ili endelee kushort. Ngoja tuangalie kwenye lower time frame kwa kuna hizo information za kuendelea kutake advantage. Kwenye week, kwenye 4 hour market ili consolidate kwenye hii level and then imefanya breakout, inaenda kulitest kwenye support. Kwenye hii level hapa market inaenda kulitest. Ishafanya decision na hii candle bullish ambayo ni strong kabisa, ishafanya retest, maana yake we are good to go. Tukienda kwenye 4 hour, nani 1 hour, bado retracement ipo aggressive. Tunatakiwa tupate bullish candle ili tuone kama tunaweza kuondoka. Hakuna bullish candle. Hakuna bullish candle, maana yake sio muda rasmi wa kuingia buy. At least tupate information ya bullish candle baada ya retracement. Maana bado market inafanya pullback. Subiri tu to close na bullish candle baada ya hii retracement, kwa sababu unapoenda ku trade pullback make sure unakuwa na nini? Unakuwa na confirmation, usijichanganye changanye. Ingawa ni sahihi kutake hii move mpaka kwenye hizi target za karibu karibu. Sawa, as pullback, but subiri information ya kuingia rasmi. So kwa hapo ni hivyo. So usipoona bullish candle maana yake stay away. Stay away, stay away, stay away. Kwa sababu utaumia. Okay, so I think sidaiwi kwenye kesi za analysis sasa hivi. Sidhani kama mnanidai. Pair zote nishawafanyia analysis. Sidhani kama mnanidai. Na information nishawapa zote za kusubiri. Nishawapa kila kitu. Nishawapa kila kitu, kila kitu. Hizi jamani pips ngapi? Pips kama 90 stop loss. Pips 13. Tin, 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 tin. Ngoja hapa nani? Shida nini tena? Okay jamani, kuna kingine? Kuna kingine, kuna kingine. Kuna kingine hapa ambacho hakijaeleweka mpaka hapo sasa hivi. EURUSD. Okay, namaliza na EURUSD na end live. Tutakutana baadaye. Ngoja ni screenshot hizi zote, analysis zote. Tutazitumia Jumatatu.
Ngoja tuende kwenye Euro USD. Euro USD. Watu wa volatility mpo au hampo? Euro USD. Euro USD. Euro US dollar. Hii analysis niliwahi kuifanya hii hapa. Sema tulichukulia kwenye lower time frame. Nakumbuka entry yake ilichukuliwa kama kwenye 5 minutes, that's why ili ignore. Kama naikumbuka tulifanya night kwa si usiku. Ilitoka kama 1 ratio 1. Na naikumbuka kama niko 5, ilikuwa 5 minutes entry. Ila tungetumia higher time frame, I think ingekuwa na advantage kubwa. Ndio maana naambia sometimes hizi entry unavyokuwa na nani, unavyokuwa unatafuta entry confirmation tumia kwenye higher time frame kidogo. Si unaona? Yaani tumia kwenye higher time frame kidogo itasaidia sana. Inasaidia sana. Ngoja nifute nianze upya. Tunaenda chap chap hapo tunamaliza. So hii ni 1 year time frame, same information as GBP, lakini usikariri maisha. Kwa hapa bado tunaona kwenye 1 year time frame soko lipo kwenye downtrend, si ndio? It's downtrend. Lakini hapa chini lina consolidate. So tutamark consolidation yetu kama hivi and then tutaanza kushusha, tunapunguza some information taratibu. 6 months. Okay. Tunaona point ambayo maybe in case kama hii pullback itaendelea kurudi, manake tutegemee soko lirudi hapo. Okay, tunaenda kwenye 3 months. Bado tunaona soko linahitaji lije chini. Ngoja hapa ni nani? Think mpaka hapa hivi. Soko bado linahitaji lije chini, 3 months information. 1 month lipo kwenye ranging au lipo kwenye consolidation ya 1 month. Limeng'ang'ania kwenye haka structure kadogo haka. Alipo near support level. Tukienda kwenye weekly bado tunaona market ipo kwenye ranging structure na ipo near support level. Maana yake kwenye hii level ya support we have to, tunatakiwa tu consider ku focus na kubuy zaidi kuliko ku sell. Na ukiona market isha react, tunaona hivyo react hapa chini. Unaona reaction yake hapa iliyofanya. It means wiki ijayo itaamka bullish strong tu before kufanya breakout ya hii. Kama ndo mwisho wa hii range, maana yake tupate breakout ya hii structure. So unaona? So market hapa ina react hapo. Kwa hapa tunatakiwa tu focus ku buy as day traders, as swing traders, kwa sababu najua mtu hawezi kuswing. Sasa kama kuna watu wana swing miezi mitano sivyo? Mimi najua watu wana swing akizidi sana wiki 3. So unavyo swing hadi mwezi mzima. So kwenye information ya daily tayari tunaona buyers washaingia na tuli close na buyers Ijumaa. Sawa, so tusubiri market kurudi juu zaidi. So kwenye hii information ndio sisi tunatakiwa tu focus na kubuy, kwa sababu tupo kwenye eneo sahihi la kufanya hicho kitu. Hii ni 4 hour time frame ina consolidate, bado haijatoa information vizuri, ingawa tumepata decision candle ambayo ni bullish candle hii. Lakini kwa hapa tunaona bado as entry ku take si guarantee, kwa sababu soko bado lina consolidate. Sawa? Bado soko linafanya lina consolidate. Naona ingawa tushapata move hii. So baada ya hii consolidation, after hii breakout, I think tutapata buy nzuri. Naona tutapata buy nzuri after this consolidation. Baada ya hii breakout tutegemee buy. Kama uta swing, ngoja niwaelekeze. Kama unataka ufungue order afu ufunge na MT5 mpaka baada ya wiki 2. Maana hii ni of course ni muda mrefu, ukitake advantage mpaka kwenye ukitarget hii range ni muda mrefu sana uta swing hapa. Kwa hiyo ngoja hapa nichukue kili nipime pips ni ngapi. Kuanzia hapa mpaka hapa juu ni almost pips kama 400. Stop loss utakaotumia pips zake hazizidi 60. Kwa ni kuamua lot size gani unatumia hapa. Stop loss itakuwa below hii decision candle ya 4 hour. Sawa, ndio stop loss yako itakuwa hapo. Utasubiri market irudi rudi ku retrace before kwenda juu and then ndio uingie. Kwa Sababu bado 1 hour bado ina consolidate, bado haijafanya breakout ya hiki consolidation ili kuendeleza kwenda juu. So ipo hivyo kwenye GB nini Euro USD. Euro USD ipo hivyo. Hapo nahisi sina deni. So muwe na siku njema. Hapo sina deni, muwe na siku njema kabisa.